Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena wewe mdau na mfuatiliaji mkubwa wa spoti. Leo ikiwa ni time nyingine nzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, na kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na ukuta wa mabeki wa Yanga waweka rekodi ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Sasa unaambiwa ukuta wa klabu ya Yanga unaoongozwa na naoza Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto umeweka rekodi bongo kwa kuwa namba moja kwa timu zote 18 zinazoshiriki Ligi Kuu Bara kufungwa mabao machache na kuweza kuongoza kwa kufunga mabao mengi. Yanga ikiwa imeweza kucheza jumla ya mechi 5 ambazo ni sawa na dakika 450, imeweza kuruhusu kufungwa bao moja pekee, tofauti na ukuta wa vinara wa ligi ambao ni klabu ya Azam FC wakiongozwa na beki bora msimu 2019-2020 Nicolaus Wadada ambao umeweza kuruhusu kufungwa mabao mawili baada ya kucheza mechi 6. Mbali na Azam FC, pia watanzao wa jadi Simba chini ya Joash Onyango na Pascal Wawa, safu yao ya ulinzi imeweza kuruhusu kufungwa mabao mawili ndani ya dakika 450. Ndani ya ligi ni ukuta wa JKT Tanzania inayonolewa na kocha mkuu Abdalla Mohamed ulikuwa umeweza kuruhusu mabao mengi ambayo ni mabao 9 baada ya kucheza mechi 6 ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Pia kwa upande wa beki kinara wa kufunga anatokea Yanga ambaye ni Lamine Moro akiwa amefunga mabao mawili, huku Kagera Sugar wakiwa naye David Luende akiwa amefunga bao moja, wakati klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa naye Pascal Wawa ambaye pia na yeye ameweza kufunga bao moja ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kumbuka klabu ya Azam FC wameshaweza kucheza michezo 6 ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, wakati klabu ya Young Africans yenyewe wameshaweza kucheza michezo 5 ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara na kuweza kujinyakulia jumla ya pointi 13 hadi sasa, kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wakiwa wameweza kucheza kulia jumla ya pointi 13 hadi sasa. Lakini tukigeukia upande wa pili, tazame mtambo wa mabao ndani ya Yanga huu hapa, ambapo naambiwa kiungo ambaye anatokea pale maeneo ya Angola, panamzungumzia Carlos Fernandes. Unaambiwa kiungo huyo ameweza kuhusika kwenye mabao matatu kati ya 7 ambayo yamefungwa na Yanga ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Alimpa pasi zote mbili Lamine Moro, ilikuwa ni kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City na Mtibwa Sugar, wakati Yanga ikishinda kwa bao 1-0 kwenye mechi zote mbili. Bao la kwanza alifunga Oktoba 3 uwanja wa Mkapa, wakati Yanga ikishinda mabao 3-0. Alipewa pasi na Deus Kaseke. Kumbuka mchezo huo ulikuwa ni kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union na mabao ya Yanga yalifungwa na Mwangola huyu. Goli la kwanza ilifungwa na Carlos Fernandes, wakati goli la pili likifungwa na Haruna Niyonzima, huku goli la tatu likifungwa na Yakobe Sogne. Kwenye mechi hizo 5 za Ligi Kuu Bara, Yanga ilikuwa inanolewa na kocha mkuu Zlatko Krmpotić ambaye alifutwa kazi Oktoba 3 na nafasi yake imeweza kuzibwa na Mrundi, hapa namzungumzia Cedric Kaze. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo kutoka kusikia? Cha kufanya tu niwe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.